Mtazamaji wa Busokelo TV, tukiwa bado tupo ndani ya maonesho ya Nane Nane mwaka 2020, na leo tupo banda la halmashauri ya wilaya ya Kyela na tumebahatika kuonana na mkuu wa wilaya hiyo Bi Claudia Kitta, ambaye tutazungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na maonesho haya ya mwaka huu. Mama, heshima yako.
Asante.
Unaionaje maonesho ya mwaka huu ukilinganisha na maonesho ya miaka iliyopita?
Naona watu sio wengi sana, lakini maonyesho watu mabanda mengi yana vitu na wahusika wapo. Kwa hiyo naamini kwa jinsi ambavyo vitu vinaonekana maonyesho ni mazuri. Naweza kusema kwamba sio kweli kwamba mpunga wa Kyela unashuka thamani, labda una maana tu kwamba mauzo, kwamba soko, lakini mpunga kama mpunga bado ni mzuri na ndio wenye thamani kuliko mipunga mingine yote inayozalishwa sehemu nyingine. Au kwamba ushindani kwa sababu mara nyingi wao wanatengeneza vifaa vya kupikia, vyungu, masufuria ya udongo na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia ushindani, watu wengi sasa hivi wameelekea kwenye vyombo vya chuma au vya viwandani. Kwa hiyo tunawashawishi pia, tunawashauri waweze kubuni pia vitu vingine, mapambo kutokana na udongo, isiwe tu vyungu vyungu vyungu, hapana, kwa sababu teknolojia inavyokuwa pia watu wanaacha kupikia vyungu. Wengi wanataka vifaa vya chuma, masufuria ya kawaida na nini. Kwa hiyo tunawashauri kwamba watengeneze hivyo vyungu, lakini si kwa nia ya kupikia tu, kwa ajili ya mapambo, ili watalii wanaoenda kule Matema pia waone bidhaa tofauti tofauti kupitia udongo ule, kwa sababu pia huwezi ukaona mahali popote. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha tofauti na utaalamu wao ni mkubwa, na hivi karibuni pia wamebuni, na wapongeza sana wafinyanzi, mizinga ya nyuki ya udongo. Kwa hiyo ile pia wanauza, lakini pia kupitia elimu hiyo ninayosema tunaendelea kuitoa, wanatengeza vitu mbalimbali vikiwemo mapambo. Utaona vikombe viko pale, si lazima ukanywea, lakini ukikikalisha pale kinakuwa cha mapambo, yani urembo katika sehemu tofauti tofauti. Ni kweli hapa ni sehemu ya Nane Nane, ni vimepandwa rasmi, lakini elimu hii pia iko kwa wananchi, kwa sababu wananchi wale ndio wamekuja kupanda hapa. Lakini niseme tu kwamba elimu ya kilimo bora cha bustani cha mazao kama kawaida yanaendeshwa. Kwa mfano pia kule Kyela utaona vipando kama hivi, kuna viploti kama hivi ambavyo vinaendeshwa na vijana wajasiriamali. Kwa mfano pale Mababu ukienda, hata nyanya zingine nimeziona hapa saizi, nikauliza hizi zimetoka wapi? Ni nyanya kubwa za tofauti kabisa ukiziangalia, yani mbili tu unaweza ukapata robo kilo. Nimeuliza pale wakasema zinatoka kwenye vikundi hivyo vya vijana ambao wameelimishana huko Mababu na sehemu zingine za Kyela wanazalisha. Tuna greenhouse wanalima vijana na vikundi mbalimbali, na hata hizi pesa tunazowawezesha kupitia halmashauri pia tunahamasisha waweze kujiingiza kwenye biashara ya mboga mboga na matunda, na tunazo asasi zinazosaidiana na vijana na akina mama na makundi mbalimbali ambao wamejitokeza katika hiyo fani. Kwa hiyo ni usione tu viko hapa hapa Nane Nane, lakini hata Kyela vipo.
Tukushukuru sana.
Ndio, asante sana.
Naam, mtazamaji wa Busokelo TV, hayo ndiyo mawili matatu toka kwa mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Claudia Kitta akielezea kinagaubaga toka hapa ndani ya banda la halmashauri ya wilaya ya Kyela. Endelea kubaki nasi, tutakuletea mengi zaidi yanayojiri ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane jijini Mbeya. Asante.